Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Kabla sijakupeleka katika simulizi, naomba unifollow kwanza katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kujua mengi ikiwemo mwendelezo wa simulizi hii, simulizi ya Jini Malkia, mateso miaka 15 ya Rose Muhando na nyingine nyingi. Wiki iliyopita katika simulizi ya kweli ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia, tuliishia pale ambapo mfalme huyo wa nyimbo za kuabudu aliandika nyimbo 250 kwa kitabu chake ambacho amemwachia mdogo wake Gadi Sedekia, ambazo anadai kuwa mpaka sasa bado hajaanza kuzitumia nyimbo hizo kutokana kujiona kuwa hajafikia uwezo wa kukivaa kiatu hicho. Hii ni kwa sababu uwezo mkubwa ambao Mungu alimpatia kaka yake katika kuandika mashairi mazuri, kuimba vizuri, huku akitumia sauti nzuri ambayo Mungu aliweza kumpatia. Pia bila kusahau kuwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuimba mbashara, hususan katika mikutano na semina ya Mwalimu Christopher Mwakasege kwa kiwango kikubwa mno. Sifanyi kazi ya Mungu, nafanya kazi na Mungu. Malipo yake yalikuwa ya kiwango cha chini sana. Naweza nikakadiria huenda labda hata 150,000 haikuwa haifiki endapo akialikwa katika mji wa Arusha au nje ya Arusha. Alihudumu kwa miaka 15 katika huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Alikuwa anaomba sana Mungu ampe neno la kusema katika huduma wakati anaimba au kabla hajaanza kuimba. Ni baadhi ya maneno ambayo tutaweza kuyasikia katika simulizi nzuri kabisa ya marehemu Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu wa nyanda za kaskazini. Wacha sasa tuendelee na siri nzito ambazo ulikuwa uzijui juu ya mfalme huyo wa nyimbo za kusifu na kuabudu ambaye alifanya vizuri kuanzia miaka 1997 katika albamu yake ya Unaweza. Albamu hiyo ilitanguliwa na albamu yake ya kwanza ambayo ilienda kwa jina la Mungu Ukaa Katika Sifa, aliyoweza kuitoa mwaka 1994, ambayo haikuweza kufanya vizuri kwa sababu alikuwa mwanafunzi wakati huo akisoma katika kidato cha 5. Kabla sianza kukuelezea siri nzito ambazo zilimfanya marehemu Fanuel Sedekia nyimbo zake ziwe na mguso wa Roho Mtakatifu ambazo zilimfanya aweze kutambulika katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kupitia nyimbo zake, ambapo hadi Mungu anamchukua Januari 4 mwaka 2009 alikuwa tayari kabisa akiwa na album 8. Wacha nikueleze kidogo sababu ambazo zilimfanya marehemu Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, aache kazi ambayo alikuwa ameajiriwa. Hii ni kwa sababu alipata mialiko mingi sana ambayo ilimfanya ashindwe kujigawa, hivyo akaamua kujikita zaidi katika huduma yake. Mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu alipoacha kazi, ndugu zake na familia kwa ujumla walimwekea kikao. Kwa nini umeacha kazi? Wadogo zako nani atawasomesha? Kwa nini tutaishije sasa kwa kutegemea mziki wako? Jibu alilowapa ni kwamba hamwezi kujua Mungu wangu ambaye ninamtumikia. Hivyo nyie tulieni, mtasoma wala msijali, kwani namwamini huyu nayemtumikia. Gadi Sedekia ambaye ni mdogo wake na marehemu Fanuel Sedekia alinisimulia kuwa cha ajabu zaidi mambo yalibadilika sana, kwani milango ya fedha ilifunguka mno. Hivyo wakawa hapati tena usumbufu wa kuomba hela za madaftari, ada na matumizi ya kawaida. Alikuwa anatumia kwa wakati mwafaka, hata wakati mwingine akiwa hajamuomba, ambapo alikuwa anawasomesha wadogo zake wapatao sita, na yeye ndo alikuwa anategemewa katika kufanikisha wasome. Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, alikuwa ni mtu wa tofauti sana, kwani kila siku amkapo alikuwa anaandika ratiba nzima ya mizunguko yake ambayo ataifanya, lakini cha Ajabu zaidi, katika ratiba hiyo asilimia 75 iliweza kujaa maombi. Na ratiba hiyo iligunduliwa na ndugu zake mara baada ya kuwa amefariki dunia, ambapo walikuta ratiba yake kutoka mwaka 2000 mpaka mwishoni mwa mwaka 2008. Walipokuta daftari ambalo lilikuwa limejaa ratiba ya mizunguko yake kwa kila siku, kitu ambacho huwezi kukikuta kwa waimbaji wengine. Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu. Pia katika ratiba zake hizo walikuta neno ambalo alikuwa analiandika mara nyingi, ambalo lilisomeka kwa sifanyi kazi ya Mungu bali nafanya kazi na Mungu, huku akilitumia sana, ambapo akipigiwa simu na watumishi wa Mungu kwenda kufanya huduma, hivyo aliandika neno hilo. Lengo ilikuwa ni asiingie tamaa, kwani alipata mialiko mingi mno ambayo huenda asingekuwa anajikumbusha neno hilo, angeweza kuingia tamaa katika huduma yake kwa kutaka hela kubwa katika kuhudumia watu kwa njia ya uimbaji. Naomba sasa niweze kupatia siri tano ambazo Fanuel Sedekia ndio ilikuwa misingi yake halisi ya kuweza kufanya vizuri katika mziki wa Injili nchini Tanzania na kupendwa katika mataifa mbalimbali hususan ya Afrika Mashariki. Siri ya kwanza ni kutotanguliza mbele maslahi, bali aliweza kutanguliza huduma ya Mungu. Naweza kusema kuwa hiyo ni mojawapo ya siri kubwa sana ambayo ilimfanya aweze kuishi katika misingi yake ya kumtumikia Mungu, kwani wakati ambao alikuwa anaalikwa alikuwa wapangi bei au kumtumia hela ya nauli, bali alitumia fedha zake kujipeleka katika kufanya huduma mjini na vijijini. Na wakati anaenda alikuwa anabeba vyombo vyake. Nakumbuka mialiko hiyo yote ambayo alikuwa anaipata, alikuwa anaambatana na bendi yake ambayo ilijulikana kwa jina la Evangelist Through Music, yani ETM. Mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu. Kuna wakati alienda kuimba kwa mburi ya kitu, aliamua kuwapatia wale ambao alikuwa ameambatana nao, na maanisha wana bendi wenzie. Siri ya pili ambayo pia ni ya muhimu sana iliyosababisha nyimbo zake ziweze kupendwa na kuwa na mguso ni kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye unyenyekevu wa hali ya juu mno ambao ulikuwa nao katika maisha yake, na alikuwa ni mtu wa neno, kwani kuna wakati watu walikuwa wamemwandalia hoteli nzuri, huku wale ambao alikuwa anaambatana nao wakilazwa katika sehemu ambazo sio nzuri, hivyo alikataa na kuweza kujumuika nao ili asionyeshe yeye ni wa thamani kuliko wao. Hiyo ni kwa mujibu wa mdogo wake Gadi Sedekia. Vile vile kupitia unyenyekevu wake huo, kuna siku moja alipigiwa simu na moja ya mchungaji jijini Arusha akimwomba akahudumu katika mkutano wake ambao ulikuwa umeandaliwa. Maajabu, bajeti ya mwimbaji haikuwepo kabisa, hivyo aliombwa akahudumu kwa kuongoza ibada za sifa, ambapo mara baada ya kumaliza kuhudumu katika mkutano huo, mchungaji huyo aliweka chombo ambacho kilikuwa maalum kwa ajili ya kwake pekee, hali ambayo alieleza kuwa alipata hela kubwa mno, ndio kikawa chanzo cha kupata wimbo wa Mvua ya Baraka. Aliimba nimemwona Mungu, kwani hakuamini namna ambavyo hela aliweza kupata katika mazingira magumu sana. Nakumbuka wakati anapigiwa simu alikuwa hana nauli ya kwenda katika mkutano huo, na mchungaji aliyempigia simu naye alikuwa hana chochote. Hivyo cha ajabu, Mungu alitenda maajabu makubwa, ndio tukapata wimbo ulienda kwa jina ya Mvua ya Baraka. Kupitia unyenyekevu wake, kuna wakati alienda kuhudumu bure kabisa, hasa katika maeneo ya vijijini ambapo alikuwa anajitoa kimwili na kiroho, huku akiwa ameambatana bendi yake ambayo ilienda kwa jina la Evangelist Through Music ETM. Siri ya tatu ambayo iliweza kumfanya aweze kutunga nyimbo nzuri na zenye mguso, alikuwa ni mtu wa maombi mara nyingi, huku ikikadiriwa kila wiki alipata siku 3 za kufunga bila kula wala kunywa kwa masaa 12, na pia ratiba hizo walizikuta katika daftari lake hilo. Maisha ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia. Siri ya nne ambayo pia ilipelekea nyimbo zake kupendwa na kueleweka kwa kila mtu ni kuimba nyimbo ambazo zilidhihirisha maisha yake halisi ambayo alikuwa anayaishi, kwani yale ambayo aliyaimba ndio alikuwa anayaishi. Pia yale ambayo aliyaimba kwa kuonya kuweza kuyafanya.
Siri nyingine pia ambayo ulikuwa hujui ni kwamba sababu ya kufanya vizuri ni uwezo wake mkubwa wa kucheza na sauti yake, namna gani aimbe ili watu waweze kuguswa kwa kiwango cha juu. Alikuwa anamwambia Mungu mara nyingi, ifanye sauti yangu iwe ya tofauti na watu wasione ya kawaida. Hivyo kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, endapo utazingatia hizo kanuni, uende ukafanya vizuri. Usijidharau kusema sauti yangu mbona mbaya sana, kwa maana hakuna sauti mbaya mbele za Mungu, ila ni namna gani ambavyo Mungu unamshirikisha ili aweze kukupatia upako wa ajabu. Kwani kuna watu wengine wanaweza kaimba kwa kuongea, lakini kila mtu akapenda na akasema wimbo ni mzuri sana. Jambo jingine ambalo pia naweza kusema ni moja ya siri kubwa sana, ambayo ni ya mwisho, ni ya muhimu mno kweli kweli katika maisha ya mwimbaji ya Mkristo ambaye umeokoka, unatakiwa kuzingatia sana ni kutoa fungu la kumi kiuaminifu. Kwani yeye moja ya maneno yake muhimu kwa ndugu zake alikuwa anawakumbusha mara kwa mara kwa wanatakiwa kutoa fungu la kumi katika kipato chao ambacho alikuwa anakipata, kwani anaamini kuendapo ukitoa fungu la kumi kiuaminifu, Mungu hufungua malango ya baraka kwa uaminifu pia. Kumbuka katika sehemu ya kwanza nilieleza juu ya ishara ya vile ambavyo Mungu alimtumia, kwa ishara ambazo zilionyesha kuwa huenda ikawa ndo amekaribia kuitwa na Mungu, kulingana na namna ambavyo vitu alikuwa anavifanya katika familia yake, ambayo baadaye walikuja kutafakari na kujua kuwa huenda ndo alikuwa anawaaga. Fanuel Sedekia alikuwa ni mwimbaji ambaye alipendwa sana na kila lika, wakiwemo watoto, vijana kwa wazee kwa ujumla, ambapo haikuwa rahisi anapokuwa na hudumu walishindwa kujizuia kabisa kuonyesha upendo wao mkubwa pale ambapo alipokutana naye, ikiwemo kanisani au kwenye mikutano mbalimbali. Kulingana na muda wangu niishie hapa kwa leo. Katika sehemu ya pili juu ya simulizi nzuri na ya kweli ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia. Najua utakuwa unajiuliza sasa alikuwa anaishi vipi na pesa alikuwa anatoa wapi ambazo zilimfanya aendelee kuwasomesha wadogo zake sita, wakati alikuwa hataki kuchukua hela kubwa katika huduma yake, licha kwamba alikuwa na bendi yake pia. Ukitaka kujua, ukimtumikia Mungu kwa bidii na uaminifu mkubwa utapata ujira mzuri. Ndivyo ilivyokuwa kwa Fanuel Sedekia, kwani sehemu ya tatu nitaeleza juu ya namna ambavyo Mungu alikuwa anampa hela katika mazingira ambayo hakutarajia kabisa. Hala ambayo kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili utaacha kabisa kutamani kupata pesa kwa tamaa zako, eti kisa wamekupigia wachungaji wengi ambao wanakutaka ukaimbe au kuifanya huduma ya Mungu. Unaingia tamaa ya kuamua kupandisha thamani ya pesa badala ya Mungu kukupandisha mwenyewe. Simulizi hii ya kweli ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na mdogo wake Fanuel Sedekia, yani Gadi Sedekia, na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, utakapoweza kupata simulizi mbalimbali, mwendelezo wa simulizi ya Fanuel Sedekia, mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, mkasa wa kweli wa Jini Malikia, simulizi nyingine ya binti Ana Malkia watatu wa Kuzimu na zingine nyingi. Asante, uwe na siku njema.